Tuko na kijana mmoja hapa anaitwa Atha. Tuna introduce leo video yake. Ana sauti ya kipekee kabisa, lakini sikio lako kama litakuwa lijasikia vizuri, kama ingekuwa ni audio, unaweza ukafumba macho hivi ukasikia, "Hey, mbona nasikia kama Ben Pol hivi, ama mbona namsikia kama mtu fulani hivi." Naam, anaitwa Atha.
Wanna smile.
Eh? Nataka kujua wakati mara ya kwanza tunamsikia sisi tulimsikia kwenye nyimbo yake mpya. Ile ngoma inaitwaje DJ7? Nikumbushe.
Sosolemba.
Solemba, ambayo kulikuwa na ugomvi.
Solemba. Ambaye aliimba Moses, somebody Moses.
Yani ile nyimbo ni kwamba walikuwa wanaimba ile nyimbo kama kundi. Walipokuwa wanaimba kama kundi, baadaye ile kundi likafa kwa sababu walikuwa wanaimba kama ni bendi hivi. Baadaye waliposambaratika, mmoja wa ile kundi akauza ile nyimbo kwa mtu mwingine ambaye ndo Moses sasa.
Okay.
Ah.
Akachukua ile nyimbo akaimba. Na yule kwa sababu tayari naye alikuwa kwenye ile kundi, naye akaimba ile nyimbo, lakini mtu alotunga ndo alikuwa shampa mtu mwingine. Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu alikuwa anaimba kwenye kundi na huyu akaimba katika mtindo ambao anaona kwake ni sawa. Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku ikajikuta kwamba wote huyu amerelease ngoma na huyu amerelease ngoma, lakini baadaye walikutana na management na kwa management
Mm.
Zikaweka clear.
wakakutana, wakaclear na kila kitu kikaendelea kwa.
Ipi ambayo ilifanya vizuri sasa kwenye audio au video? Ni ya nani?
Ya huyu jamaa
Lakini nahisi huyu jamaa pia ndo ilitrend.
Mimi naona zote ni ngoma nzuri, lakini napenda jinsi Atha alivyoimba. Ukitaka kujua utofauti, sikiliza ile ya nani huyo Moses, afu sikiliza na Atha.
ya Moses na Arthur.
Atha ameimba vizuri, ile R&B yenyewe.
Yeah, sure.
Yeah.
Haya bwana Atha, tuambie ilikuwaje hiyo story?
Hiyo issue nimesikia na ilishazungumziwa. Ile nyimbo before, hii nyimbo ina story kidogo. Nyimbo before sijawahi kuimba, tulikuwa na crew, kundi. Umeelewa? Mimi nilikuwa napenda sana issue za bendi, kwenye mabendi. Kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Salmini, ile nyimbo alikuja nayo, yani kama tuimbe kwa pamoja, umeelewa? Basi alipokuja na ule wimbo, wimbo ukawa mzuri kwa sababu tulikuwa tuna uwezo wa kurekodi. Kwa hiyo tulikuwa tuna play, tunapiga, tuna play, nikaupenda. Siku nataka kufanya wimbo nikasema Salmini, sababu tuna share. Naweza nikaa na kitu akaniomba nimtungie, au anaweza kaa na kitu nimtungie. Nikamwambia nyimbo vipi? Nikamwambia nyimbo poa. Nyimbo poa, nikamwambia naweza nikaifanya. Tutaongea tu, ikapitaga ni muda mrefu. Sasa tukaja tukatengana, mimi nikaja kuufanya ule wimbo. Sasa bahati mbaya tuseme, ile nyimbo rafiki yangu alikuwa amechukua kwa huyu jamaa Moze. Kwa mimi mwisho wa siku naifanya ile nyimbo, nasikia Moze anaruka hewani, oh bwana, muona hii nyimbo ya kwangu. Kama nyimbo yako vipi? Bwana hii nyimbo ya kwangu. Nikawa nabisha kwa sababu simjui Moze. Kabisha sana, nikabisha, nikabisha. Ikabidi nimtafute Salmini, nikamwambia huu wimbo vipi? Ndo ananielezea, ananipa lecture, nikachoka.
Sawa, kwa maelezo ambayo umeyatoa nafikiri imejitosheleza, tutaelekea huko ndani. Kama nilivyokuambia mara ya kwanza, sikio langu nikifumba macho linamsikia Ben Pol huyo hapa. Sijui kwako naizungumziaje.
Kitu ambacho kinafanya mimi nifanane naye yule ni kwa sababu watu before hawajawahi kunisikia. Lakini kwa mtu ambaye ashawahi kunisikia zaidi ya mara moja ama mara mbili, hawezi kunifananisha na Ben Pol. Unajua? Kwa sababu ujue mziki si tunaimba sawa, lakini unapoenda studio unasetiwa. Yaani producer anakuseti kwamba ukae katika tune fulani, usound hivi, usound hivi. Lakini official kwamba mimi nina sauti yangu mwenyewe as well kama Atha. Umeona? Hata nikiimba na Ben Pol nitasikika kama Atha, lakini kwa sababu ya mixing zile zinavyotengenezwa, mtu akisikia anajua kama Ben Pol, kama Ben Pol. Ndio maana ukiendelea kuisikiza mara nyingi unagundua kwamba mimi naimba kama Atha.
Nice one. Turudi sasa kwenye mafanikio ya ngoma yako ambayo iliachia na hii ya sasa hivi, kwa mtazamo wako unaonaje?
Nadhani moja ni ubora wa kazi. Ya nyimbo SA iko vizuri, na ukishafanya kitu kizuri siku zote watu wenyewe huwa wanafunguka. Unajua? Kwa sababu mziki mzuri, wanasema mziki mzuri unaishi na mziki mzuri huwa unapendwa. Kwa hiyo ukifanya kitu kizuri mtu hataona kazi kuchukua nyimbo yako na kuisikiliza na kukusupport cause umefanya kitu kizuri. Kwanza ni kufikia malengo. Hilo la kwanza, kwa sababu underground unachosha. Umeona? Underground unachosha. Lakini tukishafikia malengo na target nyingi. Na target nyingi, kwanza kuutangaza mziki wa Tanzania, kupeleka nje zaidi na zaidi pale walipofikisha wasanii wakubwa kina Diamond, Alikiba, walipofikisha zaidi ya pale. Pia kufanya kitu cha tofauti. Unaona? Kufanya kitu cha tofauti, hizo ndo target zangu. Kwa hiyo namuomba sana Mungu ani bless niweze kufika huko. Na miaka miwili.
Yani kwa kuhaswa, lakini kuimba kama kwanza street ile nini nini muda mrefu.
Tuzungumzie kuhusiana na new project, labda kuna kitu chochote ambacho kitafuata kutoka kwako na unawaahidi nini kitu cha mwisho wa Tanzania ambao wanakutazama sasa hivi kupitia kwenye The Base ya ITV?
Vitu vizuri vipo. Unaona, vitu vizuri vipo vingi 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 vingi. Nimefanya mwanzo nilifanya hiyo R&B, lakini sasa nimefanya mitindo ya Afro pop. Lakini nina ngoma nyingi za R&B zipo, sijui zuku zipo, kuna hizi nyimbo za kama Nigeria style ambazo sasa hivi Swiphone zipo. Sema mimi naamini wakati ukifika tutaachia. Kwanza naomba Watanzania waupokee wimbo wangu wa Maneno ambao ndo nyimbo mpya ambayo nimeiachia. Nimezungumzia vitu vingi sana. Unaona? Kwa mahitaji ya hiyo nyimbo unaweza wakacheki katika mitandao Raufeki au YouTube ukiandika Atha Maneno unaipata, au katika Instagram kunisearch mimi unaweza ukaandika Atha King Young, hamna space hamna underscore. Atha King Young unaipata. Ya, hivyo. Huwa na smile napoiona picha yako kwenye wallet, ona niko mbali, ndo sababu mara chache usingizi sipati. Ulinipenda vyovyote nilivyo, ulinifata popote nilipo, ulinishika nilipopata matatizo, ulinishika bega na kusema let's go. Kataza pombe hizi bange, kichwa changu ni sahau, nyimbo ni imbe za kusifu mlimbwende wako angalau.